Lengo la kuwaiteni hapa ni kutaka kuwaeleza juu ya taarifa ya mfanyabiashara mmoja ambaye alikuwa tumemshtaki mahakamani kwa kosa la kuvunja sheria mbalimbali za kodi ikiwepo pamoja na matumizi mabaya ya EFD, kushindwa kujikadiria kodi kwa wakati na mambo mengine yoyote yanayohusiana na kodi. Tulifungua shauri hili mahakamani na kesi imeendeshwa. Hatimaye jana hukumu imetoka, mamlaka ya mapato tumeshinda. Amelipa faini ya 4,425,000 baada ya kuambiwa asipolipa hiyo faini basi anafungwa miaka 3 jela, lakini akaweza kulipa hiyo faini ya 4,500,000 pale pale na risiti hii hapa. Sasa lengo la kuwaita ni kwamba mtufikishie salamu kwamba ndo tumeanza, hatutasimama sasa. Tutakuwa tunachukua mmoja mmoja tunapeleka mahakamani. Mambo kama haya yanatokea. Tunataka sasa wafanyabiashara watuelewe kwamba sasa tumeamua kusimamia sheria, na pale ambapo itaonekana mnavunja sheria makusudi, basi sheria ichukue mkondo wetu. Namshukuru sana mwanasheria wetu wa kanda, amesimama kidete baada ya kujiridhisha kwamba kuna shauri la kujibu, akasimamia mahakamani vizuri na hatimaye kesi tumeshinda na jana hukumu imetoka. Here.